Na sisi tumesema hata rais mwenyewe ametupangia mambo mazuri yenye inahusu vijana wetu. Kwa hivyo sisi hii yetu tu ni kuamsha biashara yenu, na rais sasa atakuja kufanya mambo mazuri yenye itaweka nyinyi kwa biashara mzuri. Rais atakuja Narok. Juzi tulikuwa hapa Narok na wajumbe wenzangu kwa kamati ya manyumba, na tulikuja kuangalia soko yenye imejengwa hapa ya Uhuru Market, na tumesema hiyo market itatumika na vijana wetu na wamama wetu. Kazi yenye rais anafanya Narok ni kazi kubwa sana. Ile kitu tu tunahitaji kama wakaaji wa Narok ni kwamba tuko ndani ya serikali, tunasema Rais William Ruto ni tu, na hakuna break hapo, hakuna break. Gavana yetu pia ni tu. Tuambie wale ambao wanajaribu kutuletea break break maneno kidogo kidogo kwamba gavana ni tu. Namna hiyo na dunia iende namna hiyo. So mimi sina maneno mingi, nataka tu niambie Wakenya wenzetu kwamba mambo ya corruption lazima tu deal nayo. Mambo ya corruption lazima tu deal nayo. Na tukisikia Waziri Duale akiongelelea corruption yenye inafanyika kwa mahospitali, hapo ndio maisha yetu inachungwa. Mheshimiwa Waziri, ukiguzia wale ambao mabwenyenye ambao wanaitumia SHA vibaya kwa mahospitali, tunakuunga mkono, kwa sababu tunataka hiyo kitu ifanye kazi, hiyo SHA ifanye kazi. Mahospitali ambao wanaleta corruption kwa hii mambo ya SHA, Bwana Duale, tunakuambia funga hawa. Hata sisi mawakili hatutawakilisha hawa, kwa sababu wanaiba pesa ya raia. Kwa hivyo tunakuunga mkono na tuko